Asante sana Bwana Gitonga. His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, His Excellency the Deputy President of Kenya, Professor Kithure Kindiki, the CS wa Lands, Madam Alice Wahome, the Governor of Kirinyaga, His Excellency Anne Waiguru, the Deputy Governors who are here, Deputy Governor Muisraeli, Deputy Governor Linda Koome of Meru County, all the PSs who are here today, our own Betsy Muthoni Njagi and your colleagues, the members of parliament, Senator Mwenda Gataya, the MPs or members of parliament wakiongozwa na mjumbe wetu wa hapa Bwana Patrick Munene na wale wajumbe wote wametutembelea. The heads of parastatals wale wako hapa ni wengi zaidi. Nimeona kuna chairman wa National Cereals and Produce Board Bwana Mbae Ragwa. Nimeona Caleb Kositany ambaye ni chair wa Kenya Airports Authority. Nimeona Dr. Kanga ambaye anakuanga Director General wa KWS. We have our county government which has two factions, the CECs and chief officers wa Tharaka Nithi. With that, we have the County Assembly of Tharaka Nithi, OMCAs, wakiongozwa na Speaker John Babu ambaye ni Speaker wa County Assembly ya Tharaka Nithi. Viongozi wetu wa kanisa ambao wametuongoza vizuri sana, na washirika wa kanisa hizi za parish na presbytery ya PCEA Magumoni na wageni wetu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mugeni muriega mukona uria wikari baba nthi umuthi mwona tau munene wa nthi wengwa uria mugucaga uria wa two term na munini wake uria witagwo Kithure Kindiki wa four term. Kwa hivyo wote mmewaona, kwa hivyo mmewaona, nionyeshe kwa mikono, mmeona, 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 mmeona. Mwena bahati muno aki itulania Kathathani Kang'ombe, mko na bahati. It is only this kind of leaders you find in the village. You know where their people are. Mheshimiwa Rais, sitaongea kwa mengi, nitajaribu kufupisha kwa sababu ile mengi tumekuwa na wewe kwa mikutano mingi sana. Ukiona kuna maneno mingi ni ile wakati kwamba hatujaonana, lakini I can confess the leadership wa elected leaders in Tharaka Nithi, we see you quite often. And we want to thank you that kila wakati tupiga hodi huwa unatufungulia, tunakuja tunanena na wewe, na ile maneno mingi zaidi ambayo tumeomba huko umetimiza ile mingi na ile imebaki iko njiani. Mheshimiwa Rais, unajua saa hii Kenya ni ya social media, na vile mchungaji amesema, we like blaming each other and we are heavy consumers of social media. So wakati ulikuwa kule Italy juzi, ukiwa Italy, when you are talking to the diaspora, uliwaelezea kwamba kuna mtu alikuwa anakuambia wewe huwa unafanya ahadi mingi sana na nakuomba kama maybe advisor wako ama rafiki yako upunguze kidogo, usije ukasema zile utafanya. And you saw what you told him according to your narrative.
You told him or her that everything you promise, you always intend to deliver. We are living testimony that you do. Mheshimiwa Rais, kukuja kwako hapa uliahidi mwaka wa 2019 in February, precisely February 22nd. That is when ulipeana ahadi kwamba utakuja kujenga kanisa. Na wakati huyo, Mheshimiwa Rais, ulikuwa umemaliza kujenga hii kanisa iko hapa juu. Mchise kanisa Lubate? Alikuwa amemaliza kujenga wakati huo. Na akaahidi, tafuteni shamba, tutakuja kujenga hiyo kanisa ingine kusaidia wale wazee wa pande hiyo ambao hawafiki kwa kanisa waweze kufika. Amefika ama hajafika? Ametimiza ahadi ama hajatimiza? That is a living testimony that His Excellency delivers on his promises. Mheshimiwa Rais, pia sisi tukiwa hapa Tharaka Nithi tumezungukwa na park mbili. Pande hii kuna Meru National Park, pande hii kuna Mount Kenya National Park. Na tumeona ndovu wakati zinatembea na pahali zinatokea. Ndovu ikipita pahali, 6 months later, 1 year later, hata ukiangalia njia unajua ilipita hapa. Because kila kitu ambaye pale njia imefungua, saa ingine unaona pahali iliwacha ile nini yake, kuna mimea imemea hapo, ingine ni matunda kwa sababu iliwacha, na kutembea kwako unajua ilikuwa area. Na ndovu ni mnyama kubwa, si mnajua? So when is the President of the Republic of Kenya lands in a place like this in Tharaka Nithi, you expect results that are going to be felt even many years later. Na hajaanza saa hii, amekuwa akifanya hiyo kazi. Na kwa sababu ile maneno mingi ama ile project amefanya, Mheshimiwa Rais, nilikuwa napewa list na watu tofauti hapa. Ile vitu mingi tulikuwa tunapewa ni ile iko kwa list yako. Na I want to guarantee you, kama ningezisoma mimi ningemaliza 2 hours hapa nikisoma. Na bwana ambaye amesema vizuri, the resources are never enough. Hata America bado ikiwa number 1 inakuanga na upungufu. Na Biblia imetufundisha kwamba kabla hujaomba unarudisha nini? Unarudisha nini? We want to thank you, His Excellency. Tharaka Nithi is normally a target by the naysayers. Wale watu waamini kwamba serikali yako inafanya kazi, we are always very much targeted. Kwa sababu sisi tunaaminika, sisi ndio huwa tubanduki. Karibu hata saa ingine wakionyesha na wataka kwenda wote, sisi tunakuanga pale. And we deliver to man. And Your Excellency, the many things you promised, we want to thank you because you've delivered most of them. Starting with the famous Nithi Bridge that nobody believes it can happen. Saa hii iko na contractor wako pale chini, Matinga iko pale. I am sure wale wamepita hapo wameona. Walikuwa wanasema itafanyika, hiyo ni mdomo tu. Ile maji ulikuwa umetuahidi mbili ya bulk water, actually ni tatu. Ya Chogoria, ya Chuka, ile ya Tharaka inaitwa Kibungo Kakimiki. Saa hii ziko na maji up to some level. Kathwana headquarters saa hii inapikisha, tumepakisha only kilomita 3 maji kutoka hapa ifike Kathwana. Rais amefanya vizuri, hajafanya vizuri hapa? Ile tumemuomba leo ni kwamba hizo mitos, hizo all those water projects wakati wa kiangazi huwa zinakauka kwa sababu hakuna damu pande ya juu, na tumemwomba rais wakati anapanga maneno yake ya dams atupangie damu moja huku pande ya juu which will serve both Chuka Igambang'ombe constituency na part ya Mara ile inaitwa Mitheru, kwa sababu ya ile river kubwa ya Nithi, maji iwezi toka ile Kajogu Dam iko pande ile ya Chogoria ikuje Mitheru. We have no boundaries in Tharaka Nithi. It is one county. Even where we have to share with neighbors, Your Excellency, sisi tumekubali. Upande wa barabara, Your Excellency, you are like the deliverer of hope.
Hamwezi amini kwamba when His Excellency came to power, from being deputy president to the president, we did not have a single road from Chuka Igambang'ombe constituency, Mara constituency, and Tharaka constituency that was connecting us to the headquarters here to Kathwana. Today, Your Excellency, we have a total of almost 8 roads that are connecting all the 3 constituencies to the headquarters. In fact, ile ya Chuka Kareni ilikuwa imekuwa kidonda, Your Excellency, ulimaliza na siku za kwanza, I think the first, I would say the first 90 days ile proverbial, because the first 1 year hiyo barabara ilikuwa imeisha. Na ilikuwa imemark time kwa kilomita 7. Barabara ya 28 kilometers ilikuwa imake time kwa miaka 5. Alimalizia with the first 1 year. Ana deliver ama deliver? Anatimiza ama atimizi? Your Excellency, barabara ya kutoka Kibugua ukiingia ilikuwa tu just standard, but there was no contractor because tulikuwa tumetoka kwa ile serikali ingine ilikuwa imeepa tukakufuata. Na tulikuwa nauliza hawa watu tutawaambia nini kwani? And Your Excellency, thank you, never let us down. Because saa hiyo barabara inaning'inia kufika pahali inaitwa Murigi kule pande ya Mate Road. Kazi yake. Ukiangalia ile ya Chakariga Marimanti ambaye imesumbua sisi siku mingi sana, Your Excellency, I remember you gave instructions it should be ripped off, ikuwe recarpeted kwa sababu ilikuwa imekaa sana, hata pale ilikuwa imetengenezwa imepambuka. Na Your Excellency, we are believing in that promise that you made. Watu wa Mara constituency, they have no road up to date that connects them to the headquarters. But Your Excellency, in your leadership now, we have 2 roads ambaye zinaelekea pale inaitwa Kathwana headquarters. One is the famous Keria Magutuni, ile unajua Your Excellency, ambaye it is ongoing na inaelekea headquarter. Ile ingine ya kutoka Marima ikielekea headquarter, Your Excellency, ile contract imepeanwa kupitia kwako inafika pahali inaitwa Karigini. Karigini is the place we took you when you wakati tulikuwa tunatafuta kura. Na hiyo kutoka hapo mpaka Kathwana haiwezi fika kilomita 5. Hiyo, Your Excellency, we are asking you ututimizie ifike county headquarters so that the people of Muthambi and Mitheru wanaweza fika headquarter pia bila kuwa na shida. Your Excellency, after doing all those roads za kwenda kutoka hapa juu kwenda Mate Road, hapa katikati ukitaka connection, Your Excellency, mpaka uende kwa zile barabara ya chini ama ya juu ndio uende pale ingine. With all the 5 roads that are here, Your Excellency, tumekuomba utushikanishie those short roads, kuanzia kutoka hapa Eko kwenda Shera, kutoka kwa Mate hapa kwenda pale inaitwa Kadhadhani kwenda Weru, ishikane na ile ingine na tutengenezea pale Mwanjati karibu na Kanwa. Your Excellency, pia tunaamini na safari yako ya kwenda ya kutupeleka Singapore. Your Excellency, you came to Chuka town ukasema hapa kutakuwa na soko which looks even better than the market in Singapore. Your Excellency, nimeona what is there at the moment. Mimi hata sitaki kuongea, nataka wakati utafungua leo utupatie ndio tuweze kuongea, because ile maneno iko pale hata tuwezi ongea. It is unbelievable because that has changed the landscape of the Chuka town, which is a commercial center. Ile ya Chogoria of course inaendelea, ile ya Gatunga pia imeisha, inangoja kuwa handed over. Zile zimebaki, Your Excellency, they are on your list. Hapa tuko na Kibugua ambayo tulikuomba, ambayo iko hii Presbytery. Your Excellency, thank you. Kuna ingine iko hapa Shera, Magumoni, I mean, Mugwe Ward, which is also going on, Your Excellency, we want to thank you for it. Na iko ingine inaendelea paradi inaitwa Kajuki. Hizo zote they are your fingerprints ama footprints.
Ni kazi yako. Ile tunaomba tu, Your Excellency, when you said utatujengea the super highway, ile dual carriageway kutoka Mwea kule kwa Governor Ann iende mpaka Meru. Bus stop yetu iko kando ya barabara, hiyo itaenda tu, lakini tulikuomba ile soko iko pale, ulikuwa umesema utatujengea phase 2, weka chini yake bus stop ili town ya Chuka ifane. We also want to thank you, Excellency, because you promised the County Assembly of Tharaka Nithi when we came to see you in State House, na hiyo conversation ilikuwa imeanza wakati wa Thanksgiving pale Kerobia, that you'll give us a county assembly chamber. Your Excellency, I want to tell the congregants here, already yule contractor ulituma anafanya kazi usiku na mchana, and he said he'll deliver the county assembly in 4 months. Saa hii tangu akuje imebaki only 3 months. We are going to see a new county assembly courtesy of you, Your Excellency, and I want to thank you for that. Ya mwisho, Your Excellency, ile nimesahau, tutakupatia kwa list. Mjumbe pia yuko hapa, atasema zile zime na sijataja na ambazo zinaendelea. We only have one airstrip in Tharaka Nithi. The whole of Tharaka Nithi, only one airstrip ambaye is not in use because saa hii tulikuwa tumepanda mahindi. The last time hiyo airstrip ilitumika was in 1976, wakati the then Vice President Daniel Arap Moi, His Excellency, aliwacha ndege yake hapo akikuwa amekuja kufanya uchaguzi wa KANU. Your Excellency, tunaomba hiyo airstrip isipotee. Tumekuomba ukifanya zile airstrip zingine Kenya, pia tutengenezee hiyo, ndio tuweze kuwa pia you have a place you can take off from, and if you have any emergency, our people can also be taken to Nairobi using emergency services. And in fact, Your Excellency, the last time you came here, ulikuwa unaelekea pahali ingine afterwards, na ulikuwa unatumia ndege kubwa. Ulitoka hapa ukaenda mpaka Embu, ndio utumie ile airstrip ya Embu kwenda kuelekea pale ulikuwa unaelekea. How we wish that we had an airstrip that you could take off from Tharaka Nithi County, because that would really be our pride for Your Excellency, Your Excellency take off from there. Hiyo ni ombi yetu kwamba tukue na hiyo airstrip ndio kazi iweze kuendelea. Na ile list ya mambo tumekuambia mengi, Your Excellency, tumekupatia na we know tutatimiza. We are also working very closely with our Deputy President, all the leaders, members of parliament and senator and woman rep to ensure that we keep on reminding you and also thanking you for the things you've given us. Chiganira bawe? Chiganira bawe? Muntu atirombaga cionthe ntuku imwe ukaromba mingi utenenkerwa. Chiganira bawe. Your Excellency, wananchi wanasema wamefurahi sana. Hiyo ndio jambo walikuwa wanasema kwamba wamefurahi sana kwa sababu unatimiza ahadi na wanajua utatimiza zile zingine. Nitamalizia hapo, Your Excellency, nikikumbusha kwamba Chuka level 5, which is your brainchild, because ukikuwa rais wa Kenya, Chuka ilikuwa referral level 4. Your Excellency, saa hii ni level 5. You are the one who kuweka signature ikakuwa level 5. You have supported us mpaka tumekuwa na ICU, Your Excellency, where some of the equipment you've given us for placement ziko pale hospitali. Ile imebaki peke yake, Your Excellency, ni MRI. Hiyo ndio peke yake inafanya to refer, isipokuwa technical. That is the only one that is making us refer patients out of Tharaka Nithi to other counties, including Nairobi. Hiyo MRI, Your Excellency, ikiwezekana utupatie ndio tuache ku refer our patients out of this county to another county. Kwa hiyo mengi ndio niite wale Nitapatia nafasi ya kuongea. Menya kuria mbere gukoroka kanathe. Ningependa kukupatia hakikisho kutoka kwa watu wa Tharaka Nithi. As we love you unconditionally. Unconditional completely. We will not give you conditions that we will elect you if you do this and this for us. Because you've done for us before, even when you're not on the ballot. So ours is unconditional. Tutakupatia kura hii mwaka inakuja, na tutapitia kando na tutaongea tumejificha. That is our position. And don't worry, ukienda pahali ingine, don't worry about us. As long as we can see your fingerprints here, as we are happy. Na tumeshukuru sana kutupatia naibu wa rais. Kwa hayo mengi, no tumwalia mengi ate matuko, wacha nifikisha hapo. Nikubali Mheshimiwa Rais nialike mtu mmoja ama mbili ambaye ni wageni wangu wanene, alafu nipatie the member of parliament I recognize wale wengine wako. Naomba with your permission, Your Excellency, nimwalike Governor Anne Waiguru ambaye ni rafiki yetu na wa in-law atuongeleshe.